Kuwa mwenyekiti wetu hapa, mwongeaji mkuu Balozi Mahadhi amesema mimi nimehamasisha kupanda mlima, lakini hizi sifa ziende kwa Balozi General Sarakikya ambaye amepanda mlima Kilimanjaro mara 51 pamoja na mlima Meru, na alikuwa analeta wapandaji mabalozi kutoka nchi ambazo alikuwa anawakilisha huko nyuma. Sasa sisi wengine tumefuata tu nyayo hizo na ndio maana sasa hivi mabalozi wanashiriki. Nafikiri huu ni mwaka wa tatu si wa nne mfululizo. Kwa hiyo kimsingi majukumu yetu kama alivyosema ni zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro, kutangaza mlima huu huko katika vituo ambavyo mabalozi wanawakilisha. Lakini sisi wengine, kwa mfano mimi ni balozi mstaafu. Nikiwa nimestaafu, maana yake ni kwamba inaweza pia kuchangia kuchochea utalii wa ndani, kwamba Mtanzania katika umri wowote ule ana uwezo wa kupanda hata akiwa huko mikoani. Kwa hiyo ndio maana niko hapa, nawakilisha pia mabalozi wenzangu wastaafu, na tunashukuru sana TANAPA na Zara Tours kwa kuandaa shughuli kama hii pamoja na mashirika mengine ambayo yanashiriki katika wapandishaji wa Tanzania na wageni kutoka nje mlima Kilimanjaro. Ni kitu kizuri na tunaomba kiendelee na Watanzania wengi zaidi washiriki.
Tiro ni balozi wa Zimbabwe, lakini pia anawakilisha Mauritius. Na kazi yetu kubwa mabalozi ni kutangaza vivutio vya nchi, ikiwepo mbuga za wanyama, zikiwepo swala la mlima wetu na vivutio vingine vya msingi. Na lengo tunapotangaza, lengo lake kubwa ni kwamba tupate fedha. Watalii wakija, manake ni fedha. Wanapoleta fedha, fedha inatusaidia kwa maeneo mbalimbali. Sasa mimi nimekuja kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kwa sababu ya kumbukizi ya miaka 63 ya nchi yetu Tanganyika, wakati huo ilipata uhuru na tunajua bendera ilipandishwa kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo nimeona na mimi nina kila sababu ya kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi, unapotangaza mlima Kilimanjaro na utangazaje nikiwa Zimbabwe au Mauritius kama njia nzima ya kwenda mpaka Kibo sijui ikoje? Kwa hiyo nikaona uhalisia wa jambo ni kuliona na kufanya mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua kwamba ni vizuri nije nione mlima Kilimanjaro ukoje, ili ninaporudi Harare, ninaporudi Zimbabwe, ninaporudi Mauritius, niwahamasishe mabalozi wenzangu kwa upande wa SADC waone umuhimu wa kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Na wakija, manake watakuja, watakaa kwenye mahoteli, watatuachia fedha. Lakini nikienda Mauritius pia mabalozi wenzangu niongee nao waje wapande mlima Kilimanjaro, watakuja na familia zao. Lakini kikubwa ni kwamba tunajitahidi kutangaza nchi yetu. Siku za nyuma huu mlima kama unavyojua ulikuwa kidogo unaonekana huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tumefika mahala wa Tanzania tumesema no, hiki ni kitu chetu, ni tunu yetu, ni heshima yetu, ni lazima tuwatangaze. Kwa hiyo la msingi niwaombe sana Watanzania wenzetu, watu wanatoka Ulaya, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro ambao ni tunu yetu, ni heshima yetu, tumepewa na Mwenyezi Mungu, alafu wewe upo Tanzania unaogopa kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwahamasishe Watanzania wenzangu, majeshi yote, wewe ukiwa ni askari uone umuhimu na sababu ya kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini pia na nyinyi waandishi wa habari msiishie tu kupiga picha hapa, nendeni mpande mlima Kilimanjaro. Mnapoandika muandike uhalisia wa jambo lenyewe.
Sema mawazo yao mwaka jana na naamini kwamba tumeanza kuyatekeleza. Kwa hiyo muwe na amani, naamini safari ya mwaka huu itakuwa nzuri. Kila mmoja naamini atafika salama kama alivyopanga. Tutafika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ujumbe wetu mwaka huu tunasema twendeni kileleni kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania. Hakuna mbadala wa Kilimanjaro. Kilimanjaro iko Tanzania, Kilimanjaro iko Afrika, Kilimanjaro na kilele namba moja duniani. Ni kilele ambacho kinakaa peke yake tofauti na vilele vingine. Kwa hiyo karibuni na mjisikie mwe na nguvu na mwe na amani kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo karibuni sana.
Naitwa Bernard Sahini, kwa sasa naiwakilisha kampuni ya Zara Tours, kampuni mwenyeji tunaohusika na kupandisha wageni katika safari ya Twenzetu Kileleni kupitia njia kuu ya Marangu, na kwetu sisi hii ni mara ya 16. Mara zote tumekuwa tukifanya na Jeshi la Wananchi Tanzania, Lakini ilivyofika miaka 60 ya uhuru, tulitanua wigo ili kuwezesha taasisi nyingi zaidi kuweza kupata fursa ya kupanda mlima Kilimanjaro na kwa gharama nafuu. Na kwa sasa tangu tumeanza, hii ni awamu ya 4, ndio maana inaitwa Twenzetu Kileleni Season 4. Sisi hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba tumejiandaa vizuri. Kwa wale waliofika tangu juzi wanaona kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Watu wanapata vifaa vya kupandia mlima, chakula kama kilivyo chini ndivyo kitakavyokuwa juu. Timu yetu ya wapanda mlima na waongoza watalii wamejiandaa vya kutosha kuwafikisha kileleni. Mwaka huu tuna watu wengi zaidi ya mwaka jana na awamu zote zilizopita, tukiwa tuna idadi hadi sasa ya watu 235. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani kutakuwa na timu kubwa sana mlimani. Ina maana hapo kuna zaidi ya watu 500 watakuwa mlimani kupitia ruti ya Marangu. Kwa hiyo sisi tunawaambia tumejiandaa vyema, wapandaji nao wajiandae kisaikolojia. Tumejiandaa kuhakikisha kila mtu anafika kileleni chini ya Chief Guide Faustin Chombo pamoja na magaidi wengine wote wenye uzoefu ambao tuko nao.